Aya, huyu mwenye ako hapa anaitwa Tubaba, na Tubaba by the end alitupatianga ile pambio ya African Queen, but achana hiyo part, si important. Sasa huyu Bazenga unasikia kitu kama 2 weeks ago zimeisha, alipost pale kwa account yake ati yeye na mpoa wake mwenye wamedate miaka mingi anaitwa Annie waliachana. Sasa hii hata haikuwa ngori, although watu wanawapenda kutoka Nigeria na pia continent mzima walikuwa zile za wa yani wale yenye mliachana, but sasa wasee wakuwa na ngori. Sasa mahali penye sasa ngori inakujia sana ni ati after waliachana, usikii sasa huyu Tubaba yeye hata ni kama ali move on, kama ame move on, hata sidhani kama wiki 3 zimeisha. Juu Bazenga sasa amekuja sasa ako na demu mwingine mwenye ni politician anaitwa Natasha. Na huyu Natasha, huyu Bazenga anasema ati anataka kumuoa. After alipost hivyo, sasa wasema unajua ako na ngori zile za okay, kumbe huyu ndio mwenye death. So unajua ni till death separate us. So huyu ndio mwenye anaharibu ndoa. Lakini sasa usikii Tubaba na yeye mazee ndio amini guy. Usikii amemake video ingine, we listen we don't judge. We listen we faint. Amemake video ingine enye anatetea huyo Natasha, ako zile za juu watu wanaita Natasha homebreaker. Anasema that ni homebreaker ama ni homewrecker hiyo. Anasema that Natasha sio homewrecker, yeye ni mtu mwenye anapenda, she is a young person. Unakumbuka adjectives? Ametumia adjectives zote. She's a young person, she's brilliant, she has nothing to do with mimi na Annie kuachana, and I love her. And sasa ile kumalizia icing on the cake, anasema that I want to marry her. Anasema that Annie na mimi tulisha break up, na mimi na Annie tunajua hii story that mimi nataka kwenda kuoa Natasha, na mimi na Annie tuko na a very good understanding of whatever ina happen. So yaelewi mahali penye watu wanatoa ngori. Na anasema by the way, imekuja kama warning, anasema that mabloggers, kazi ya mabloggers inakuanga kuandikanga allege. Mtu anatumia jina allege alafu anaandika upuzi hapo hivyo mbele. Ati sasa ndio mtu akienda kujitetea atasema yeye hajui. Unajua allege ni kama tu stories za jaba. So ni kama sasa tuseme, acha tusiseme, acha hiyo part si important. But tuna get kitu anasema. Anasema ati wasee wamekuanga wana allege vitu za upuzi ati oh, wanatafuta headlines zenye zitasaidia kuuza articles zao. Na amesema that wasee wakiendelea kucheza na kujificha behind hiyo jina allege, anasema hata ukiallegingi unafaa ukuwe sure na una allege kitu yenyewe. Mtu akiweza kuuliza rada, uko na evidence kwa makaratasi, like unaweza onyesha hivi ndio vile kuko ama ni aje. But sasa sisi tukiwa hapa MTAANI TV Kenya, tutasema aje bana? Si Tubaba ajibambe, si ndio? Si ni kijana mdogo. Kama huyu madamu wake huyu Annie ako sawa, wewe unajua anaweza kosa kukua sawa, but kama mwenye anataka ni Tubaba na Tubaba ni yeye ame move on. Yeah. Lakini ni kumove on gani hii ya wiki kama 2-3 hivi na already ushasema unataka kuoa huyu mtu? Si unless mlikuwa na yeye time. We, tumesema we listen, we faint, we don't judge. Big up wase wa Nigeria.